Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na nguzo ya tatu katika nguzo za dini, nayo ni nguzo ya al-ihsan, nguzo ya tazkia, nguzo ya suluk, kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kusafisha moyo. Tumezungumza kuhusu al-ihsan, maana zake, tukazungumza kuhusu tauba na sharti zake, tukazungumza kuhusu namna ya kuleta tauba, tukazungumza kuhusu maadui wanne wa mwanadamu, tukazungumza kuhusu kuhifadhi viungo vya mwanadamu visaba. Mwisho jana tukiwa tunazungumza kuhusu elimu na sehemu yake katika personality ya Muislamu, tukazungumza vipi athari ya maasi katika elimu ya Muislamu. Muislamu akiwa anasoma, akawa katika kutafuta kwake elimu anapambika na sifa za maasi, anapambika na kufanya maasi. Vipi ile maasi inamwathiri katika maisha yake na katika masomo yake na katika elimu yake. Leo tutazungumzia athari ya taa katika elimu, kama vile maasi. Kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala kunapunguza nuru ya Muislamu msomi katika elimu yake, inapunguza athari yake katika dini, inamfanya ni mtu ambaye kwamba anabaki ni picha tu ya elimu lakini hana hakika ya elimu, inamfanya ni mtu ambaye kwamba ana hatari zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema katika watu wa kwanza watakaosimamishwa kuifanywa hesabu siku ya kiyama, wa kwanza ni mwanachuoni. Ataulizwa, umesoma ukafanya nini ewe mja wangu? Atasema, ya Rab, talabtu alilma wa 'allamtuhu linnasi wa qara'tu alqur'ana wa aqra'tuhu linnasi. Ya Rab, nimesoma elimu nikawasomesha watu, nikawa nasoma na Qur'ani nawasomesha watu. Ya Rab, yote haya nimefanya kwa ajili ya kutaka radhi zako. Mola subhanahu wa ta'ala atamwambia kadhabt. Ya Rab, asitujalie katika hao. Mola atamwambia kadhabt, umesema urongo, na malaika watamshangilia wakimwambia kadhabt, umesema urongo. Taallamta liyuqala laka alim waqad qil, umesoma ili watu wakuseme kwamba wewe ni mwanachuoni. Ushapata habari hizo, watu washaanza kusema fulani mashallah alama, mwanachuoni mkubwa. Ushapata sifa hizo, kwa kuwa wewe umesoma kwa ajili ya sifa hizo, ushapata. Mola kwambia waqara'ta liqala lak qari, na umesoma ili uitwe msomi. Mola subhanahu wa ta'ala atuepushe. Haya ni maradhi makubwa ahibati fillah. Yani hii maradhi ya riya tumeyazungumza, lakini maradhi mazito sana, hayaelezeki kwa kina, isipokuwa kila mmoja afanye mujahada na nafsi yake, angalie kila kitu anachokifanya akifanya kwa ajili ya nini. Mimi kusema haya nayasema kwa ajili ya nini? Yani ukiwa wewe wafanya jambo lolote saghira wa kabira, jiulize wafanya kwa ajili ya nini, kwa sababu hii ndo hisabu. Mola atasema, yule mtu atasema nimesoma ili ya Rabbi ni watu wapate kunufaika na Qur'ani yako, nikawafundisha watu Qur'ani. Mola akamwambia kadhabtu, umesema urongo, umesoma ili usemekane kwamba wewe ni msomi, qari fulani, umesikia qari fulani, mashallah, qari fulani, qari fulani. Wataka watu walikuwa wakusifu uitwe qari fulani, qari fulani, qari fulani, ushaitwa marhaba, yashakwisha. Kisha Mola atawaambia wale malaika zake, ishabuhu ila nar, mburuteni mwingizeni motoni. Hii ndio mushkila ulioko, na ni mtihani mkubwa ulioko katika safu za maduati na mashekhi na makari. Tusoma sahi kushindana tu, fulani msome, acha nitamuonesha, haniingii siku hizi, mimi niko juu kuliko yeye, mawaidha yangu mazuri kuliko yake, kadha wa kadha wa kadha, kila mmoja ajisifu. Fulani qari, watasikiza kisomo changu shekhe. Shekhe, utaona mtu atakuja atakuomba, atakuingia kuswalisha. Watu walikuwa wakiogopa shekhe, Salaf salih walikuwa wakiogopa kuingia kibulani kwenye mihrabu kuswalisha, kwa sababu wanajua ni majukumu yale. Lakini sisi tutakawacha nswalishe nisikike, sikia kisomo changu shekhe, utapata khushu mwenyewe utashangaa. Alafu kija kusifiwa baada ya swala, ndo mashallah, alhamdulillah, unaona mashallah, yani ushafika. La, mtihani mkubwa huu. Mtu atakuja atakwambia atakuswalisha, ni mtihani yako katika tarawih, utaambiwa Takuswalisha kumi za kwanza, za mwisho. Za mwisho tutakuwa tushaondoka, ataswalisha za kwanza bwana. Sheikh, wewe waswalisha kwa ajili ya Mungu. Kisomo chako akisoma kwa ajili ya Mungu ama kwa ajili ya watu? Ni mtihani. Tuwe ni wa kweli na nafsi zetu kabla ya kuwa kweli na watu. Mtihani mkubwa ni kwamba sisi ni warongo na nafsi zetu, twazidanganya hizi nafsi zetu, twaziambia kwamba tufanye mambo kwa ajili ya Mungu na hali ya kuwa sisi ni warongo totally. Tuko sure kwamba sisi ni warongo. Hawataniswalisha kumi za kwanza, watampigia mimi kunuti. Tarehe 27 niachie mimi kunuti, tarehe kadhaa niachie mimi. Ya akhi, wewe wafanya kwa ajili ya nani shekhe? Ukisoma usoma kwa ajili ya nani? Ukiswalisha uswalisha kwa ajili ya nani? Hujui kwamba kuna hisabu mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hujui kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kilichomo ndani ya moyo wetu? Hujui kwamba hatuwezi kumdanganya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii ndio athari ya maasiya, hii ndio athari ya kutokuwa na nia njema katika kutafuta elimu. Tusomeshwa madrasa, soma hifadhi ndio ushindane katika musabaka, ndio upate number 1. Huyo mtoto asiposhindana basi aona kama kwamba masomo yake yalikuwa hayana maana. Soma ndio uswalishe tarawih, asiposwalisha aona hana maana, Qur'ani yake haikuwa na faida. Sheikh, anta hafidh likitabillah, Qur'ani ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kifua chako, hakuna sharaf na utukufu zaidi ya hiyo. Tumekosa malengo katika kusoma, katika elimu, ikawa sasa athari yake katika maisha yetu imekuwa ni athari mbaya. Imekuwa tudanganya kwa ajili ya elimu, tudanganya kwa ajili ya kusoma, watu wapigana kwenye vibula na mengi mengi hayasemeki. Mola Subhanahu wa Ta'ala atustiri, atuepushe na maradhi kama haya. Atharu taa, athari ya taa katika kutafuta elimu. Athari mtu akitafuta elimu akiwa yomtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa anasoma, inamwathiri vipi katika masomo yake? Asema Alhabib, kama vile maasiya ina athari katika usalama wa yule talib alilm na amana yake na dini yake na tabia zake, sawa ni mwanamume au ni mwanamke. Kadhalika alhalu fi talib alilmi inda aliltizam bi ta'ati Allah rasul. Kadhalika pia mtu ama talib alilm akiwa amejipamba na kuwa na iltizam na kumtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, ile elimu yake inakuwa na nuru ambayo kwamba inadhihirika katika elimu yake, ile nuru ambayo kwamba inadhihirika katika uso wake, nuru ambayo kwamba inadhihirika katika amali zake zote anazozifanya katika maisha yake. At-ta'i ila Allah asema anapanda daraja katika kila mambo mawili, katika elimu mbili. Tumesema elimu kuna tofauti, kuna elimu ya kuchuma, ya kwenda kusoma, kupiga goti kwa ustadhi, uanze kusoma leo Safina, uanze kusoma Jurumia, uanze kusoma na wa hakadha. Hiyo ni elimu muktasab, elimu ya kuchumwa. Kuna elimu min Allah Subhanahu wa Ta'ala, elimu ambayo kwamba ni upeo kutoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humpatia mja wake, humfungulia mja wake. Sasa asema katika ilmu al-muktasab, elimu ya kuchuma, mtu at-ta'i ambaye kwamba anayemtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusoma, kila mmoja husoma, anayemtii Mungu husoma, anayemasi Mungu husoma. Lakini hawa watu wawili ufahamu wao katika masomo wanayosoma huwa tofauti. Huyu ta'i anayemtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasoma akiwa na nuru, anasoma anapata yale malengo ambayo kwamba yamekusudiwa katika elimu ile, kwa sababu makusudio ya elimu ni amal. Ikiwa wewe wasoma, Mola Subhanahu wa Ta'ala akwambia, Mtume akwambia kwamba alkadhibu haram, urongo ni haram, alafu wewe takdhibu ala nas wa takdhibu ala nafsika, wewe waambia watu urongo, wajiambia nafsi yako urongo, itakuwa ile elimu yako unayoichuma pia haina nuru, munqati' sila billah, haina mahusiano na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu mwenye kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala elimu yake huwa ni tofauti, hata ile elimu anayoichuma pamoja akiwa ni sawa na yule ambaye kwamba ni asi, wanasoma pamoja lakini hawako sawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, huyu ta'i ambaye anamtii Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna elimu inaitwa al-ilmu ladunni au al-mawhub, elimu ambayo kwamba inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni elimu ambayo kwamba yule murid ama asalik ila Allah, mwenye kwenda kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanafunzi anaipata kwa kupitia kuimplement zile elimu za kisheria kwa nguzo zake nne, sio kwa kusoma. Tusoma marhaba, lakini ukisha implement yale masomo, unasoma aqida, ikawa aqida yako ni makini, la tushrik billah, ta'budu Allah wahdah, ukawa umesoma Islam, nguzo za swala, za saumu, za haj, ukawa wazitabikisha, ikiwa ilmu yako ni imeandamana na amali, ikawa wewe katika tasawuf umesoma tauba, ukasoma maadui wanne, ukajua namna ya kuwashinda, ukasoma namna ya kuhifadhi viungo vyako vyote, Tabikisha yale masomo, ukasoma ilmu bialamat saa na mutaghayyirat, vitu vinavyobadilika katika zama, elimu za alamat saa, alama za kiyama, ukasoma zote ukaimplement. Sio kusoma hapa, kinachozungumzwa ni kwamba talibul ilmi biwasitati tatbiqat alilmi shar'i, mwanafunzi kwa kupitia kuimplement hii elimu ya kisheria kwa nguzo zake nne hizi tulizozitaja, marhala baada ya marhala anafika hata yanala alfatha rabbani, mpaka apata kufunguliwa na Mungu subhanahu wa ta'ala, afunguliwa fahamu yake, afunguliwa macho yake, afunguliwa nur, apewa nur. Yule mtu anakuwa elimu yake inakuwa direct kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mola humfungulia fahamu si kama za wengine, hufahamu mambo katika aya katika Qur'an tofauti na wengine, anawapita wenzake. Mola asema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Mola subhanahu wa ta'ala atafundisha. Atafundisha nini? Atafundisha ilmu ladunni. Aliposema Mola kuhusu Saidina al-Khidr alayhi salam, alipokuwa na Saidina Musa, akamwambia Saidina Musa, huyu wa'allamnahu min ladunna ilma, na tumemfunza kutoka kwetu sisi elimu. Sio kwamba tumkaa naye tukamfundisha alif ba, arkanul wudhu, arkanus sala, la, ilman min Allah subhanahu wa ta'ala. Mola amemjaza elimu katika kifua chake, anakawa anafahamu mambo kwa namna anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema katika hadithi, man alima bima amila awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam, atakaye man amila bima alima, atakayefanya kazi kile kichache alichokijua, Mola subhanahu wa ta'ala humrithisha elimu asiyojua. Tabiq, umesoma implement, umesoma arkan alwudu implement, umesoma arkan shurutu tauba implement, zitabikishe zile elimu. I'mal bima ta'lam, fanya kazi kile unachokijua, Mola subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Okay, ikiwa hutafanyia kazi elimu yako ndo hasara kubwa. Wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila anayefanya bila ya elimu amali zake zile zote huwa ni mardud. Na yule ambaye kwamba alokhasirika zaidi na alojua hakufanya, alojua alafu hakufanya. Asema wali anna hadha alilma, kwa sababu hii elimu la yataatta, haiji bimumarasati almasiyati walfusuq, kwa kufanya maasiya na uchafu. Wa inama hii elimu ya laduni huja kwa taa na ibada na kufikiria kwa uzuri wa kufikiria katika makhluqat, katika viumbe vya Mungu subhanahu wa ta'ala. Asema al-Imam Shafi'i, shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru Allahi la yuhda li'asi. Imam Shafi'i siku hiyo alitembea akaona mguu wa mwanamke, akiwa anatembea darasani ameona mguu wa mwanamke, asema nikifika darasani elimu imepotea, anasahau elimu kiwango kikubwa, asema nilichokuwa nimehifadhi nimesahau. Nikashtaki kwa shekhe langu Waki'. Kienda pale Masri kuna kaburi la Imam Shafi'i, kisha kwa masafa takriban mita 100 utapata kaburi la shekhe lake Waki'. Asema nimemshtakia shekhe langu Waki' uovu wa hifadhi yangu, kwamba hifadhi yangu imekuwa dhaifu, sihifadhi yale niliyohifadhi yamepotea, yani sasa nilikuwa sishiki, na hii ni mtihani, mtihani upo. Sema fa arshadani, akaniongoza ila tarki almaasi, katika kuacha maasi, yani ameniambia niache maasi, amenipa guidance ya kwamba niwache maasi. Wa akhbarani, akaniambia kwa nini niwache maasi? Kwa sababu hii, bi anna alilma nurun, elimu ni nuru min Allah subhanahu wa ta'ala, wa nurullahi, ni nuru ya Mungu subhanahu wa ta'ala, la yuhda liasi, haongozewi yule ambaye kwamba ni asi, hapewi yule ambaye kwamba ni asi, mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Imam Al-Ghazali katika Bidayat al-Hidayah, wa'lam, jua, annaka, kwamba wewe, inma ta'si Allah bijawarihik, wa muasi Mungu kwa viungo vyako, wa hiya ni'matun min Allah alayk, na hivi viungo ni neema kutoka kwa Mungu subhanahu wa ta'ala juu yako, wa amanatun ladaik, na ni amana kwako wewe. Fasti'anatuka, kutaka msaada kwako, bini'mati llahi, kwa neema za Mungu, ala ma'siyatihi, kwa kumasi. Yani wewe utaka msaada kutoka kwa viungo vyako, mkono wako, mguu wako, watakavyokusaidia kumasi yule alioviumba hivi viungo akajalia ni amana katika shingo yako. Hii ni ghayatul kufran, ni kufri ya hali ya juu kabisa. Wa khianatuka, na kukhini kwako, fi amanatin, katika amana, au daaha Allahu fika, ambazo Mungu ameziweka kwako. Mungu amekupatia amana wa mkono, Mtu akikupatia amana ukamfanyia khiana ni jambo zito sana. Vipi Mungu akupatia amana ya mkono, mguu, mdomo, kichwa, akakupatia hivi, hizi ni amana kwako wewe, wewe utazifanyia khiana? Asema hadha ghayatu tughyan, ni dhulma ya hali ya juu kabisa. Fa inna a'dha'aka, hakika viungo vyako, raayaka, ndio raaya, ndio watu wako. Raaya ni wale ambao kwamba wewe wako chini ya riaya yako, chini ya protection yako, chini ya maangalizi yako, ndo wananchi wako kwa lugha ya leo. Rais ana jukumu la kuangalia wananchi wake, ndo raaya wake. Kwa hivyo hivi viungo vyako ndo wananchi wako, ama ndo Kiswahili hiki si chetu. Raayaka, yani viungo hivi ndio tusema kwamba ndo ambao kwamba ni amana Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Fanzur kaifa tar'aha, angalia utazichunga vipi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullukum ra'in, nyote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa, kila mmoja ataulizwa kuhusu wachungwa wake. Raaya ni wachungwa. Muttafaqun alayhi. Tukivuka hapo, maudhui inayofuatia ni atharu almadrasa alasriya fi junuhi at-tullab, athari ya madrasa za kisasa, shule za kisasa, modern schools, fi junuhi tulabi, katika kupotea wanafunzi. Sema Alhabib, katika asbab ambazo kwamba zimepelekea kupotea elimu ya kisheria, min asbab allati addat ila fuqdan alilm alshar'i, na wa fuqdan at-tarbiya alislamia, na kupotea malezi ya Kiislamu, dhuhuru almadaris alhaditha, kudhihiri hizi modern schools fi biladi almuslimina, katika mashule ya Waislamu, khilala marhalat al-istimar, kupitia kipindi cha ukoloni, wama baadaha, na baada yake. Pamoja na kujua kwamba hii modern science, hizi elimu za kisasa, laisa madhmuman fi dhatihi, si kwamba ni makosa, ni za kutusiwa kwa dhati yake, la, yani ile elimu yenyewe si tusi, si makosa, inma kutalia, lakini ittikhadhuhu au lakinahu itukhidha wasilatan wa badilan an ilmi alqiyam wal adab alislami, lakini makosa ni kujalia kwamba ndo badali ya hizi elimu za kisheria, kwamba tujalie hizi elimu za kisasa ndo badali ya elimu ya kisheria. Hiyo ndo makosa. Tumetupa watoto mashule, tuwapeleka mashule, tuwatoa madrasa. Mtoto akifika miaka akiwa miaka 4 saa hii miaka 3 apelekwa KG, nursery, kindergarten, bla bla zote. Madrasa hapelekwi, alif ba hajui, mbio tumpeleka, tumejalia ndo badala ya madrasa tumejalia ni shule. Mtoto asubuhi akiwa yuenda shule atamsha mapema saa 10, saa 11 gari aje kumchukua, yuenda shule. Wallahi nakumbuka mtoto kutoka msikitini alfajiri waenda kuswali, mpaka sasa toka nyumbani waja kuswali alfajiri, wana mtoto tayari ashafika shule saa 11:30 mtoto yuko shule. Upande wa pili mtoto akiwa yuenda madrasa ni Jumamosi, Jumapili, mwamshe mtoto aende madrasa, mwache aende madrasa tu leo, atamsha saa 2 saa 3 vile alivyoamka ndo hakimbia enda madrasa. Mtoto yule hatovalishwa la kanzu nzuri wala hatoangalia vizuri, enda madrasa tu haina neno. Hayo ndio makosa. Hatusemi watoto wasisome shule, lakini makosa ni kwamba hii shule inachukuliwa mbadali ya madrasa. Asema ikawa imebadilika ile mizani ya syllabus za elimu za kisheria, tukawa tumezitupa, zikawa zimetolewa zile elimu kutokamana na vidhibiti vyake vya Kiislamu, tukatoa elimu za Kiislamu tukaenda katika syllabus za elimu za kiilmani, za elimu za kumkanusha Mungu, za elimu za kuambia kwamba amini jiwa ukitaka lakini usinipige nalo, za elimu za kutuambia kwamba asili ya mwanadamu ni tumbiri. Hizi theories za kisasa ndio zilikuwa badali ya elimu ya kisheria ya kwamba mwanadamu asili yako umetoka, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, mwanadamu ameumbwa kutoka kuna udongo, na kabla hapo ameumbwa kutoka min nutfatin min ma'in mahin, ameumbwa kutoka na maji ya mwanamume. Hayo yote ni mafundisho yametupwa, tukachukua mafundisho haya mengine ambayo kwamba si ya Kiislamu. Hayo ndo makosa. Sema wa mithlu hadha al-amr, na jambo hili hujulikana kwa kurudi kusoma elimu za kisheria hizi nne, kwa kawaid zake, misingi zake, rules zake na implementation zake, elimu ya iman, ihsan, Islam na ilm bi alamat as-saa. Na asozisoma hizi elimu kwa namna itakanavyo, Kwa misingi yake na kuimplement, anabaki bado qasir al-idrak, ufahamu wake ni wa chini, anapungukiwa katika kufahamu kiupande, au waqi'an fil ifrat wa tafrit, au ameangukia katika extremism ya upande huu na upande huu. Extremism katika kupinga kila linalosomwa kutoka kwa ukoloni ama elimu za kisasa, na extremism ya upande kwamba kila elimu ya Kiislamu ni makosa. La, sivyo. Sio kwamba kutupa elimu ya sheria wala sio kukanusha elimu za kisasa. Inayotakikana al-ilaj al-amthal, matibabu ama dawa ya mushkila kama huu ni nini, ambao kwamba umekuja kupitia negative effects kutokana na hizi madrasa za kisasa. Dawa ni kwanza i'adatu ar-rabt, kurudi kufungamanisha baina ya elimu al-ilmu an-nadhari al-hadith, elimu za kithiori za kisasa, wa baina al-ulum ash-shar'iyya, na elimu za kisheria za Kiislamu, kupitia ad-damj, integration fi muassasat at-ta'allum, katika institutions za kusomesha na za sawa za chini za primary, secondary, university, master degrees na zinginezo, ala manhajiyatin, kwa mfumo syllabus ilmia ya kielimu waia iliyokuwa yenye kufahamu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba kutolemea elimu juu ya elimu. Maana yake ni kwamba mtoto apate integration ya elimu ya shule na elimu ya madrasa kwa vipimo vya sawa, hata ikiwezekana. Yani maana yake sasa hali tuliyoko sasa madrasa ni kama kachumbari katika zile shule za integrated. Mtoto wangu asoma integrated, mtoto wangu mimi sikumtupa, nampeleka integrated school. Ehe, asoma nini? Saa 9 mpaka saa 10 asoma madrasa, kisha asubuhi mpaka saa 9 asoma shule. Sasa ndo integrated hiyo, ndo integrated. Kisha shule asoma nini? Madrasa asoma Jumamosi asubuhi mpaka saa 6. Hii ni uadilifu kweli? Hivi wewe kweli wadhani kwamba mwanao umempatia masomo ya dini? La, hukumpa. Hiyo madrasa ilikuwa ni kama ni chambo kwa lugha ya leo, tukisema ukweli, ila kwa wale hapo kwamba wametekeleza wakaweka masomo ya madrasa kwa haki yake. Lakini ukiangalia kwa kina utaona kwamba yale masomo ya madrasa ni kama chambo twavutiwa sisi watoto wa Kiislamu. Shule ni integrated, ampeleke mwanao. Ni integrated, mpeleke mwanangu. Integrated, mpeleke mwanangu. Hujui mwanao ampeleke kwa nini? Yani ile imeitwa integrated ili wewe mtoto wa Kiislamu, ili wewe mama wa Kiislamu mpeleke mwanao pale, hali ya kwamba hakuna integration. Si zote, lakini kwa wingi. Kwa sababu mtoto wako yani kuanzia asubuhi ameingia shule, amekaa mpaka saa 9 asoma masomo ya shule. Saa 9 mpaka saa 10 analetwa ustadhi, mtoto anchoka, hajifai, hafahamu lolote. Analetwa pale akapigwa kelele, qala Rasulullah, haelewi lolote. Kwanza. Pili, wale watoto wanaosomeshwa madrasa katika shule za integrated, they are not in same level, hawako level moja. Wale watoto huyu amaliza Qurani, huyu ndo hajui hata herufu. Vipi watakuwa wote wako class 4? Mtoto wangu nampeleka shule akafanya interview akaingia class 4, shule ni integrated. Tayeb, madrasa syllabus ya shule katika class 4 ni daraja ya juu. Mtoto wangu hajui hata alif bete, atabaki pale atasoma vile vipi? We are not serious. Hatuko serious wala hatuko wa kweli na nafsi yetu. Kunahitajika mfumo wa shule za integration zitakazokuwa na mizani ya balancing katika masomo ya shule na masomo. Hatusemi wasisome masomo ya shule, lakini kuwe na balance. Mtoto wangu awe atapata masomo ya shule, atapata masomo ya madrasa kwa mizani ya usawa katika mambo yote mawili haya. Sio mtoto yuko class 4 madrasa hajui hata alif b, na syllabus ya madrasa class 4 ni tofauti. Haiwezekani, si uadilifu, si usawa. Na mtoto yule akifika class 6 bas integration ishaishia hapo. 7 na 8 hiyo soma shule tu. Ngana kwamba umeambiwa wewe baada hapo ni haramu kusoma. Wadhani mtoto akikaa class 7, class 8 miaka miwili hakusoma madrasa, akimaliza primary ndo ah, mwanangu hebu ndio usome tena madrasa, atakubali? Hawezi kubali. Umempoteza wewe mwanao tangu mwanzo. Kwa hivyo kinachotakikana, mimi kama mzazi, wewe kama mzazi, tujitahidi kupatikana shule za integrated zitakazokuwa na uadilifu. Haikupatikana basi patilize mwanao.
Katika wakati wa faragha wake awe atapata misingi ya elimu ya kisheria. Hii ni katika upande wa madaris. Katika upande wa universities, Habib Abubakar al-Mashhur ambaye kwamba ndio mwanachuoni wa alitunga vitabu kama hivi, amejaribu kwa uwezo wake, pamoja na kwamba hakuna universities zitakazopea mtoto upande zote mbili hizi. Al-Azhar University tunapotoka ni kwamba mwanafunzi katika medicine, katika engineer na nini, asomeshwa Qur'ani, ahifadhishwa Qur'ani, asomeshwa masomo ya dini yanayofungamana na field yake. Ukisoma School of Law, mwanzo pale School of Law ni Islamic Sharia and Law. Hakuna faculty ya School of Law peke yake, ni Islamic Sharia and Law. Leo wasoma criminals law katika law za kawaida, pia unasomeshwa fiqhul jinayat katika sharia, unasomeshwa civil law katika law, na huku unafundishwa pia muamalat alislamia. Zote zinaoana. Ndio mtoto anatoka baada ya miaka 4 5 katika university amebeba fahamu zote mbili. Hii ni moja katika muhawala za kupatikana tawazun, balancing katika masomo ya kisheria na masomo ya kidunia. Alhabib katika fikra zake na implementation zake na jitihada zake ameweza kuunda katika kila sehemu kuna university, akaweka center, akajenga center ambayo kwamba itawapatia wanafunzi malazi, watalala pale. Alafu wanafunzi wale anawaomba mambo mawili, anawaomba wakati wa alfajiri mpaka saa 2 kabla kwenda university, na wakati wakirudi kuanzia magharibi mpaka isha. Alhabib kwa miaka 4, kwa muda ule mtoto katika sehemu ile analala, anakula, ako na bus kula, anaenda shule university. Lakini katika muda mchache ule anapata masomo ya kisheria, anapata fiqhi, anapata hadith, anapata ilmu ya alamat saa, anapata aqida, anapata misingi ya dini katika kila nyanja. Mtoto anatoka ni dokta, lakini ni dokta ako na misingi ya kisheria, dokta anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, dokta anayemcha Allah, hapatilizi misiba ya watu kwamba huu ni mgonjwa, anaenda kapime kila kitu. La, dokta anayemwogopa Allah, engineer anayemwogopa Allah, lawyer anayemwogopa Allah. Haya yote yanapatikana kwa juhudi za kupata integration ya kikweli. Mtoto akawa anaundwa kidini, anaundwa kidini, kidunia. Katika wanafunzi wake Alhabib kuna dokta anaitwa Dr. Umar Baghoth. Huyu ni mwanachuoni mkubwa katika elimu ya sheria na ni mpasuaji, ni surgeon mkubwa katika udaktari. Haya yanawezekana, hayawezekani? Yanawezekana. Lakini sisi tunataka tu implement fikra kama hizi katika miji yetu, ndio tutoe mbegu zitakazokuwa na athari katika maisha yatakayokuja na zitakazotuhifadhia generations zitakazokuja. Pili, ya kwanza tumesema ni kufanya integration. Pili ni ihtimamu talib, kuwa mwanafunzi kuwa na ihtimam, yani na kushughulishwa na elimu na matunda yake, na kuangalia elimu kwamba kama ni malengo, kuchukulia elimu hii kama ni ya dini, kama ni ya dunia, kwamba ni malengo anayesoma kwa ajili ya kwamba ni elimu. Yani you learn for the purpose of learning, si kwamba unasoma for the purpose of getting certificate, unasoma kwa ajili ya kupata degree. La, maana masomo yangu na wewe ikiwa ni kwa ajili ya degree, ile degree ikisipotufaidisha ile karatasi tumetupa, hatukusoma chochote. Mwanafunzi ambaye kwamba amesoma medicine kwa ajili ya kupata certificate atafanya njia zote, kama ata cheat, kama atakula gomba na mengineo, ili asome, ili apate certificate, sio ili apate elimu. Akishapata certificate, mimi ni daktari, ndio kesho afungua kliniki yake, tuaje pale tupatwa maradhi, ndio kisha umbo hao basi pole, itabidi uende India. La, soma wewe ni daktari, soma kwa ajili ya elimu, soma uvumbue, tusaidie katika kutibu wagonjwa. Kama wewe ni engineer, hali kadhalika usijengee majumba yakaporomoka. Kama wewe ni accountant, hali kadhalika usifanye mahesabu yenye kuharibu banki za watu. Soma kwa ajili ya kusoma, usisome kwa ajili ya shahada ya certificate. Na hii ni ile thulathi ya Habib anayoitaja, ile triangle ya kwamba mtu anataka kusoma kwa ajili ya certificate apate kazi, kazi apate ujira, mshahara. Yani sasa maisha yetu inakuwa ni hapa, certificate, kazi, mshahara, inazunguka hivi. Hakuna elimu. Ndio maana unaona hatupati madaktari wa Kiislamu ambao kwamba wanavumbua, wanasoma, wakinini, kadhalika maengineer katika kila nyanja hatupati. Kwa nini? Kwa sababu yule mtoto ambao asome kwa ajili apate shahada, amalize, apate, awe na degree ya medicine, kesho yake apate kazi, kesho yake awe apate mshahara mzuri, marhaba ya khalas ashafika.
Sio malengo ya kisheria. Hivyo ili tuondoe janga kama hili ni kwamba tusome kwa ajili ya kusoma. Soma kwa ajili ya kusoma ili unufaishe umma. Maana yake asema Habib, wa khasatan liraghibin ala husuli shahada. Wengine hutaka kupata certificate hata kwa kudanganya, kwa kuforge, kwa kucheat, kwa kufanya na wengi. Na hii si upande wa dunia pekee yake, hata upande wa dini. Mtu ansoma madrasa, maliza, kesho yake ankuwa mwalimu ataka kuforge ma certificate hata za university. Utashamuona ustadhi atakuja kwamba ustadhi bwana nifojie, kwamba mimi nimaliza na degree fulani, sasa hivi pia ni doctor, nifojie shahada kadhaa tatu. Vipi wewe shekhe umesoma dini, wajua ghish haram, wajua tazwir haram, wajua kadhib haram, kesho wewe ndio kiongozi, kesho wewe ndio utaongea na umma. Vipi kesho kiongozi wewe uwe ni mrongo mbele ya umma? La hasha, makosa makubwa. Ikiwa sisi tunaodai kwamba tusoma elimu ya dini tutakuwa hivi, tuna expect nini kwa wengine? Wallahi ni mtihani. Nimeshafuatwa na maustadhi kadhaa, ustadhi bwana wewe umetoka Azhar, hebu tuangalie njia kama kuna namna ya kuforge university au certificate yote, leta certificate yako tujaribu kuiforge tupate. Kaifi ya akhi, talib ilm anta, wewe mwanafunzi, wewe ni talib ilm, wataka kuforge certificate ya ma PhD na nini kwa ajili ya nini shekhi? Kesho yake utakuwa umeinuka wadanganya watu kwamba wewe ni kharij jamia, umegraduate kutoka university fulani, kumbe ni mrongo, alafu wewe ni shekhe. Ni mtihani. Mungu atuepushe na mitihani kama haya. Tatu, na alfaslu shar'i, kupambanua kama vile sheria inavyotaka baina ya kijana wa kiume na kijana wa kike na binti wa kike katika classes za kusoma, kusiwe na ikhtilat, kutangamana baina ya watoto wetu wa kiume na watoto wetu wa kike, ambao kwamba inajaliza ina nasema Habib ni wasila ambayo katika wasila za shaitani katika kushughulisha akili za vijana na nyoyo zao, zikawaondoa katika concentrate na kufaidika, zikawapeleka katika fikra za upotofu, fikra za shahawa, fikra za machafu na mengineo. Haya yote yanazalika katika mashule, shule za primary, kando na secondary, kuna mabalaa yanatokezea ambazo kwamba wanaume na wanawake wanasoma pamoja. Kwa hivyo lazima tujaribu kwa kiwango kinachowezekana watu wawe wataekwa mbalimbali kwa namna vile sheria inavyotaka, ili kusipatikane ile fitna. Saddan lidharai, kuwa ni kinga kutokamana na vishawishi kama hivi. Vitaweka wanaume watoto wa kiume mbali, watoto wa kike mbali, ili kila mmoja asome akiwa mind yake iko pale katika masomo, ana concentrate na masomo yake, awe atafaulu katika masomo yake. Kila kitu kina uzuri wake na kina ubaya wake. Kwa hivyo lazima tuyapime kwa vipimo vya kisheria ndio tujue tutachagua kitu gani na tutafanya kitu gani, kwa sababu asema Habib, wala qimata fil islami, hakuna value yani katika Islamu hakuna, haina qima hizi fikra zinazotuvamia sisi, al-afkar al-ghazia, fikra zinazotuvamia na zinazokutujalia sisi, zinazotupatia sisi fikra za freedom. Mwanangu mwate asome ako free, msichana wangu mwate aende hata bila hijabu ako free. Freedom. Msichana anataka kwenda bila hijabu shule, anatoka nyumbani amvalishwa hijabu, akishafika njiani ashaita ndani ya begi. Kanak ni watoto wetu. Ataqaddum, maendeleo. Ukionekana wewe vaa jilbabu ya kwanza utatuhumiwa wewe Msomali, pili utambua wewe mtu hujui maisha yanavyokwenda, uko nyuma, umepitwa na wakati, na tuhuma mbalimbali, kusudio kukushawishi wewe binti wa Kiislamu uwe utazidi kupotea, uwe utajianika katika mitandao, uwe utajidhihirisha katika njia isiyokuwa ya Kiislamu na ya kisheria. Na hizi fujo za kwamba tunataka tuwe equal, wanaume na wanawake tofaa tuwe sawa sisi, mbona yeye huyu asome? Maana watafika sehemu mtoto nyumba fulani zitamkataza mtoto aenda kusoma shule, pamoja na kwamba ni usawa ama ni makosa. Watu watakwambia mtoto wa kiume na wa kike wako sawa, hatujakataa wako sawa, lakini je, maadili yao uumbaji wao uko sawa? Wana responsibilities za na responsibilities za ziko sawa? La, haziko sawa.
Kila mtoto atakana asome, lakini mwanamke atakana asome katika mazingira ya Kiislamu. Sio mtoto wangu mimi ni wa Mombasa ninamtupa Nairobi kwenda university, kisha huna habari hali anapoishi anaishi na nani, anakaa na nani, anatembea na nani. Hujachukumia majukumu, utaulizwa mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum ra'in, yote ni wachungaji, wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ataulizwa kuhusu mchungaji anayemchunga hali yake ni vipi. Usawa upo, lakini hautakani usawa unaotakikana ni uadilifu. Usawa ni mustalah, ni term za hawa hizi fikra zinazotuvamia sisi za upotofu. Inatakikana ni uadilifu, sio usawa. Usawa ni kwamba hawa hizi nyumba mbili, kama mtu ana wake, kwa lugha ya leo, mtu ana wake wawili, huyu ana wake, huyu ana watoto 10, huyu ana watoto wawili. Usawa ni huyu mpatie 100,000 na huyu mpatie 100,000? La, hiyo ndio usawa. Uadilifu si hivyo. Uadilifu huyu mpe kwa kiwango kile atakachomsatisfy na watoto wake, na huyu mpatie kiwango atakachomsatisfy na watoto wake. Watu wawili wanataka wako chini ya ukuta, wanataka kuona iliyokuwa juu ya ukuta. Huyu ni mrefu, huyu ni mfupi. Ukimpatia huyu stair moja na huyu stair moja, hujaifanya usawa. Huyu ataona, huyu hataona. Inatakikana ni uadilifu. Dini yetu ya lingania uadilifu, hailinganii usawa. Kwa hivyo hizi fikra zote zinazotuvamia, huquq almar'a, women rights, sijui nini, hizi ni njia za kuharibu. Tuseme wanawake hawana haki, lakini kuwapoteza wanawake wetu kwa lugha ya women rights ni makosa, ni makosa. Kwa sababu hakuna dini iliyopatia wanawake haki zao kama dini yetu ya Kiislamu, na hakuna dini iliyowatukuza wanawake kama dini yetu ya Kiislamu. Kama wewe mwanamke lazima usome, ujue vipi dini yako imekukirimu, vipi dini yako imekutukuza. Usikubali kuvamiwa na fikra mbaya mbaya za kimagharibi. Nasema ni njia katika kuharibu na kuangusha sharaf na utukufu wa msichana wetu wa Kiislamu. Wa fil Islami, na katika Uislamu na adabu za Kiislamu na mafundisho ya Kiislamu, kuna mafundisho yanayomtosheleza mwanamke wetu wa Kiislamu na mwanamume wa Kiislamu, ambazo kwamba ni mafundisho yatamwepusha na vitimbi vya wenye kuharibu, na hivi vitimbi vya hawa ambao kwamba hawalali mchana, hawalali usiku, isipokuwa wanatupangia sisi vipi watapoteza umma wa Kiislamu, vipi wataangamiza umma wa Uislamu. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na vitimbi vyao, atuepushe na makaid zao, atujalie ni katika wale ambao kwamba wako katika njia iliyonyoka, wale ambao kwamba wenye kufuata mafundisho ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, wale ambao kwamba ndio sababu ya nusra ya Uislamu, ndio sababu ya ushindi wa Uislamu, ndio sababu ya kuinuka kwa Uislamu. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, min alladhina yastami'una faya'lamun, wa ya'lamuna fay'amalun, wa ya'maluna fayukhlisun, wa yukhlisuna fayuqbalun, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam, wal afwa minkum.